Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, ndugu zanguni Waislamu, naamua kufungua faili katika wakati huu, faili ambalo linamhusu Rasul Fitna Dhul Wajhaini Abu Umair Adam Khamis, aslahahu Allah wa hadana Allah wa iyah. Abu Umair huyu ambacho anataka kukifanya sasa hivi, ambacho anakiendea mbio, sisi tunakijua toka kipindi ambacho ameanza kukiendea mbio na mpaka sasa hatua aliyofikia. Na ilikuwa mwanzoni tulimwacha kwa sababu tunaijua hali yake huyu mtu ikoje kwenye mambo haya, lakini tukaona kuna umuhimu kielimu kubainisha baadhi ya nukta ambazo yeye Abu Umair ameziweka mwenyewe katika mawaqifu zake kuhusiana na huu upande wa pili ambao yeye sasa hivi anataka kuingia. Kilichokuwepo ndugu zanguni Waislamu, Rasul Fitna Dhul Wajhaini Abu Umair anamtaka mke wa Sheikh al-Fadil Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi, mke wa mwanzo mama yake Muawiya, na amepita chini kwa chini mpaka sasa amefikia hatua ameshaposa na ashatoa mahari, anataka kumuoa huyu mwanamke. Sasa sisi hatujadili upande wa kumuoa kwake huyu mwanamke kwa sababu sheria inamruhusu Abu Umair amuoe huyu mwanamke, sheria haimzuii. Isipokuwa kuna nukta kadhaa tunataka kuzijadili kielimu, kwa sababu Abu Umair ni mtu ambaye anajinasibisha na elimu. Kwa hiyo sisi tunataka kujadili hizi nukta kielimu kutokana na mawakifu zake yeye mwenyewe Abu Umair alizoziweka kwa upande wa pili, ili hawa wanaowaburuza hawa ambao akili zao zina mafuta ya taa wajue kwamba hawa mabwana mambo yao yote wanayoyafanya, kukata watu, kuwasema watu, kuwatenga watu, kuwadhulumu watu, hawafanyi dinan, wanafanya kwa hasadi na chuki na kwa maslahi yao ya kwenye huu ulimwengu. Sasa nukta ambazo tunataka kuzijadili katika klipu hii ya kwanza, tutajadili nukta tatu. Tunataka tuzijadili kielimu kutokana na mawaqif Abu Umair ambazo kaziweka kwa Sheikh al-Fadhil Abu Muawiya na mfano wake Abu Umair. Na nukta hizi zote tatu tunaomba majawabu kutoka kwa Abu Umair atujibu kielimu kama tavyomuuliza kielimu. Nukta ya kwanza, Abu Umair na mfano wake hapa Tanzania, wao walipotoka Yaman, alitoka Abu Umair na Abu Muhammad Salim, wakenda kwa Murjif Qasim Mafuta hadana Allah wa iyah, kwenda kumtilia fitna Sheikh al-Fadhil Abu Muawiya ili akatwe na atengwe. Na Abu Umair huyu hadana Allah wa iyah, yeye ndo alikuwa rasul fitna katika kadhia hii, na yeye ndo alofanya juu chini Abu Muawiya atengwe, Abu Muawiya akatwe, Abu Muawiya watu wasishirikiane naye, na yeye ndo akaleta fujo na balbala katika nchi hii, na yeye ndo alikuwa kasimama kinara. Ushahidi wa hilo, Abu Umair alipokuwa yuko Misri, watu wazima walipoona kwamba hakuna sababu ya kukatwa Abu Muawiya, bali ni hasadi na dhulma alizofanyiwa, wakaamua kuifanya sulhu baina ya wao na Sheikh al-Fadhil Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika grupu la Shababu Salafia, Abu Umair akaanzisha fujo na kuanza kutukana na kuanza kusema maneno mabovu kwamba kwa nini mnafanya sulhu na mtu kama huyu, mtu ambaye Abul Fadhl hakusalimika, Abul Fadhl hakusalimika, hali ya kuwa yeye Abu Umair sasa hivi anamchapa Kasim Mafuta. Akaanzisha fujo Abu Umair mpaka kumtoa katika grupu Ali Masudi, kumtoa katika grupu. Sababu gani? Sababu wanataka kufanya sulhu na Abu Muawiya, mpaka Ali Masudi akalazimishwa alete taraju katika jambo hili. Sulhu ile haikuwa kwa sababu ya fujo la Abu Umair na fitna zake.
Sasa basi, nataja sababu ambazo Abu Umairi na mfano wake walimkata Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya, halafu tuone hichi ambacho sasa hivi anataka kukifanya huyu Rasul Fitna Dhul Wajhaini. Halafu hawa ambao wanawaburuza wa chini wapate wazinduke kwamba hawa watu hawana dini, hawa watu ni wahuni, hawafanyi kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu siku zote wanafanya kitu kwa lengo la kujinyanyua wao, ni watu ambao wanapenda ukubwa, hali ya kuwa hawajasoma sana. Jambo la kwanza, walimkata Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi, wanasema sababu alibakia katika markazi ya Fuyushi akawa anasoma, na markazi ile ni markazi ambayo ishatahadharishwa na maulama. Kwa hiyo watu wake ni watu ambao ni maftunun kama walivyosema wenye wao. Halafu leo Abu Umairi huyu huyu ambaye katangaza muqataa kwa Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya, leo Abu Umairi huyu huyu anamtaka amuoe mke wa Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya, mkewe wa kwanza mama yake Muawiya, hali ya kuwa mama yake Muawiya alibakia katika markazi ya Fuyushi kusoma na mumewe. Kama kufitinika, kama wamefitiniwa hawa wale wote wawili wamefitiniwa. Umu Muawiya kafitiniwa kwa sababu kabakia katika markazi ya Fuyushi na yeye alikuwa anasoma, na Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya kafitiniwa. Kama nyinyi mlivyosema kwamba Abu Muawiya ni maftun, sasa inakuwaje Abu Umairi umemkata Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi, halafu leo nataka mkewe umuoe, hali ya kuwa hali ambayo uliyomkatia Abu Muawiya katika swala zima la kubakia Fushi kusoma ndio hali ambayo alikuwa nayo mkewe? Nukta ya kwanza, tunataka majawabu yake bwana Abu Umairi, tunataka majawabu yake ya kielimu. Kama kuna maslahi umeyaona, ni maslahi gani dhul wajhaini uliyoyaona kwa mkewe Abu Muawiya ukaacha kuyaona wakati wa uhai wa Abu Muawiya kwa Shekhe Abu Muawiya? Ni mezani gani na kipimo gani ulichotumia? Tujibu kielimu. Nukta ya pili, Abu Umairi, wewe na mfano wako mulimkata Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya kwa sababu anamtetea Muhammad al-Imam, mkasema, na kwa sababu anamtetea Ibn Hadi, na kwa sababu anamtetea Abdurrahman al-Adani na wanawachuoni wengineo, hali ya kuwa pia Ummu Muawiya misimamo hii ambayo alikuwa nayo mumewe anaikubali na yeye na anaisapoti, na ndio maana akabakia na mumewe kusoma katika markazi ile ya Al-Allama Abdurrahman Al-Adani rahmatullahi ta'ala alayhi. Bali mpaka leo tunao shahidi kwamba Ummu Muawiya ana mawasiliano makubwa na mashekhe wa Fuyushi, ambao hao mashekhe wa Fuyushi mnasema nyinyi ndio wamefitinika na Muhammad al-Imam, bali yumo katika magrupu yao anaendelea kusoma mpaka leo. Sasa basi, inakuwaje bwana Abu Umairi na wenzako mulimkata Abu Muawiya kwa sababu ya kumtetea Muhammad al-Imam na Ibn Hadi na mashekhe wa Fuyushi kina Abdurrahman al-Adani? Mumemkata Abu Muawiya kwa sababu hii, halafu leo unataka kumuoa mkewe uwe naye karibu katika nyumba moja, ambaye mkewe huyo huyo misimamo ambayo mliomkatia mumewe na yeye misimamo hiyo yuko nayo na anaikubali, na mpaka leo ana mawasiliano na mashekhe wa Fuyushi, bali kwa magrupu yao yumo na anasoma, hali ya kuwa nyinyi mmemkata Abu Muawiya kwa sababu hii. Hapa Abu Umairi, tuweke wazi, ikiwa wewe ni mtu wa dini kweli na unafanya kwa ajili ya Allah, tuweke wazi ni maslahi gani uliyaona.
Wazee, wanaume ambao hamjaoa, mnanunua hii dawa, mnanipa mashaka, mnanipa shida. Hii dawa mimi naiuza kwa ajili ya wanaume ambao watu wazima ambao tayari washaoa, wana changamoto, hawaheshimiwi katika majumba yao, ijapokuwa wana pesa. Wewe kijana usitumie dawa hii kwa sababu mtoto wa watu atakuganda sana, na mimi nishayaona haya. Baba zangu mliokuwa mshaoa, mna pesa, mna maisha mazuri, lakini wanawake wanalalamika huko. Nunueni hii, wallahi wa billahi wa tallahi, siapi uongo. Nunueni hii, itawapa heshima. Kama umepiga punyeto Hii ndo suluhisho lako, hii ndo suluhisho lako. Kama umepiga punyeto, umejichua, chukua hii. Leo nipo, kesho kutwa mimi Allah ataichukua roho yangu, au leo hivi tunavyozungumza Mungu atachukua roho yangu, utakuwa huijui pa kuipata hii. Kitakachofanyika hapo, utakwenda kununua madawa hospitali, atakuchanganya. Mikongo sio dawa, mikongo ni booster, inakuumiza katika misuli yako. Hii dawa ni ya asili, imechanganywa mchanganyo wa asali. Mmekiona hicho kichupa kilivyo? Hicho kichupa kidogo, lakini kina habari kubwa ndugu zangu. Nunua wewe leo, utawaleta wenzio. Hii dawa utaniletea watu wengine. Hey, mmemwona wewe rafiki yangu komenti yake hiyo? Huyu ananiambia sasa hivi mkewe anarizika tena na tena, kanipa nguvu. Hiyo komenti yake imenipa nguvu, nimemuuzia huyo, analeta wateja wenziwe sasa hivi. Pesa sio dili sana katika maisha ya ndoa. Ndoa heshima yake ni kujikamilisha tendo. Vijana, nipigie simu 0618 22 33 97. Dawa hiyo naiuza mimi tu Zanzibari hapa, hiyo naiuza mimi tu, ndo wakala, hakuna mwingine, asikudanganye mtu.
Uliyaona ya kumuoa mkewe Abu Muawiya wa kwanza, mama yake Muawiya, ni maslahi gani uliyoyaona ya kumuoa? Halafu maslahi hayo hujayaona hali ya kuwa Abu Muawiya yuko hai, au maslahi hayo hujayaona kwa Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya. Hata leo unataka kumuoa mkewe wa kwanza hali ya kuwa aliyokuwa nayo Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi katika mambo ambayo mumemkata nyinyi ndio yale yale alikuwa nayo mkewe. Tuambie, umetumia mezani gani ya kisheria na kipimo gani cha kisheria? Hata leo unataka kumuoa mkewe wa kwanza, halafu mkewe huyo huyo wa kwanza misimamo iliyomkatia mumewe na yeye yuko nayo na anaikubali mpaka leo. Tuambie hapo, tuweke wazi Abu Umairi. Jambo la mwisho au nukta ya mwisho, Abu Umairi tunao kwa ushahidi, wewe ndio uliomsingizia zinaa mkewe Abu Muawiya wa kwanza, mkewe Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi, umemsingizia zinaa na ukasema Muawiya yule mtoto wa Abu Muawiya si wa Abu Muawiya, kwa sababu Abu Muawiya hawezi kutia mimba. Sasa inakuwaje mtu umemsingizia zinaa halafu leo unamtaka umuoe? Au kipindi kile bwana Abu Umairi dhul wajhaini rasul fitna, wewe kipindi kile ulikuwa unafanya hivi kwa maksudi ili Abu Muawiya amwache agombane na mkewe halafu muoe wewe. Kwa maana wewe ulikuwa unamtaka mkewe Abu Muawiya toka huko mwanzo, lakini ulikuwa unashindwa kubainisha. Ndio maana ukaleta balbala hili na fitna hizi ili wewe umuoe wewe. Kwa hiyo alipokufa Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya, ndio hili ambalo ulikuwa wewe ukilitarajia na ulikuwa na hili ambalo wewe uliokuwa ukiliendea mbio, ndio na sasa hivi nataka kulifanya au vipi? Hebu tueleze kuna nini hapa kati, tueleze. Mtu umemsingizia zinaa, umesema mzinifu, halafu leo unamtaka mtu huyo muoe. Hebu tuambie hapa, mbona kinyume nyume hiki? Au kipindi kile ilikuwa hawa na matamanio ya kumchukia Abu Muawiya na chuki zako ulizokuwa nazo na uhasidi wako uliokuwa nao, halafu leo amefariki, unamtaka mkeo ndio kamuoe. Tuambie, tunataka majawabu katika nukta hizi tatu, na tunataka watu waelewe kwamba hawa mabwana ni watu wa kufuata matamanio ya nafsi yao, sio watu wa dini. Hawa ni wahuni, sio watu ambao wanafanya kitu kwa ajili ya Allah. Hawa wamemkata Abu Muawiya kwa sababu za chuki zao zilizowajaa, kwa sababu ya Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya anawazidi kielimu, na huyo Abu Umairi ndio mtu wa kwanza yeye wakati wanamtahadharisha Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya kusoma makala ya Ali Al-Hudhaifi katika Masjidi Faruq. Siku ya pili Abu Muawiya akaja akamjibu na akamtoa makosa mingi sana, mpaka katika fi'lul mudari' imetanguliwa na harufu hatta, yeye hajui kwamba fi'lul mudari' itakuwa mansubu bi an mudmaratan wujuban ba'da hatta, hajui, akakosolewa. Kwa hiyo makosa kama haya alipokosolewa, alipojiona Abu Umairi kiwango chake cha elimu ni kidogo, elimu hana, ndio akamchukia Abu Muawiya na hasadi zikampanda na wenzake wakamkata Abu Muawiya, lakini sio dinan, ni kwa matamanio ya nafsi, ni kwa kutaka ukubwa, kwa sababu elimu zao ndogo, ni kwa chuki walizokuwa nazo. Na ndiyo maana leo yanadhihiri haya. Na kweli kama kweli Abu Umairi wewe ni mtu wa dini, kuna maslahi umeyaona kwa mkewe Abu Muawiya, ndio maana unataka kumuoa, ama maslahi hayo hukuyaona kwa Abu Muawiya. Hebu tuelezee kielimu.
Ni maslahi gani, ni kipimo gani ulichotumia na mezani gani uliotumia katika maslahi ambayo uliyoyaona kwa mkeo ambaye unataka kumuoa, halafu maslahi haya hujaona kwa Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya, hali ya kwa misimamo ambayo wewe umemkatia Abu Muawiya ndio misimamo alikuwa nayo mkewe. Tunaomba majawabu katika nukta zetu tatu hizi, majawabu ya kielimu kama sisi tulivyokuuliza kielimu. Na hii ni klipu ya kwanza. Kuanzia Jumamosi itaanza klipu nyingine, itakuja ya pili. Hizi radi zitakwenda zitafika 30 kumchapa Abu Umairi. Na katika nukta hizi za kielimu sisi hatutogusa upande wa ndoa, kama tulivyosema kwamba ndoa sheria inamruhusu kumuoa wala sheria haimzuii kumuoa. Tunagusa upande huu wa kielimu kutokana na mawaqif ambazo Abu Umairi ameziweka katika upande wa pili. Tutakuwa kuna radi 30. Tutaanza Jumamosi radi ya kwanza mpaka zitafika 30. Tutamchapa Abu Umairi dhul wajhaini, na yeyote ambaye atamtetea katika kadhia hii tutamchapa kielimu, tutamchapa. Nukta hizi tutasoma maneno ya wanawachuoni, tutasema maneno ya as-salaf katika audio zitazofuata. Lakini kwanza katika audio hii ya kwanza tunaomba majawabu ya nukta zetu tulizokuuliza hizi tatu, majawabu ya kielimu yenye kujitosheleza. Ikiwa wewe kweli ni mtu wa haki na ikiwa wewe ulimkataa Abu Muawiya dinan, tunataka majawabu katika nukta hizi tatu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Abu Nuaim, mimi sauti yangu naitia hapa hapa, nimeshindwa kuvumilia. Huyu mwanamke ambaye aliwahi kuolewa na Abu Muawiya rahimahullah, anakubali vipi leo hii kuolewa na mwanamme mshenzi ambaye alikuwa ni adui wa mume wake? Abu Umairi mshenzi, shetani yule mweusi, anakubali vipi huyu mwanamke kuolewa na Abu Umairi? Hebu ngoja mimi nitatengeneza clip yangu, nitaongelea hilo jambo bwana.